Pindueni serikali mukitaka. Hayo si maneno yangu, ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza na hasira David Ndii siku ya leo kupitia mtandao wake rasmi wa kijamii wa Twitter. Maandamano yanayoendelea yameiacha nchi katika hali mbaya na mambo yanazidi kuwa mabaya na mabaya zaidi. David Ndii siku ya leo amejibu maandamano ya jana na Azimio, tangazo la leo kwamba maandamano yatakuwa mara tatu kwa wiki kuanzia wiki ijayo. Kulingana na David Ndii, amedhubutu Raila Odinga na kusema hatuyumbi, ipindue serikali ikiwa una uwezo, vinginevyo subiri uchaguzi ujao. Mkenya huyo ambaye alitweet kuwa tarehe 12 Julai mwaka wa 2023 maandamano yalisababisha mshtuko mkubwa kwa Raila Odinga na hata uongozi wa nchi. Aidha, anaeleza kuwa Wakenya wamechoshwa na nyakati ngumu wanazokabiliana nazo kwa sasa. Matamshi yake ambayo sasa yamemtaka David Ndii kujibu ni kwamba alimtaka aonyeshe thamani yake kama mshauri wa Rais William Ruto, akieleza kuwa wamechoka kama Wakenya. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni chapisho ama screenshot kutoka kwa mtandao wa kijamii wa David Ndii, na kama unavyotazama aliandika na kusema we are not budging, overthrow the government if you are able, otherwise wait for elections. Na tweet yake hii alikuwa akimjibu Ochieng ambaye aliandika pia akisema yesterday's civil disobedience across the country was a shocker to the country's leadership, including Raila Odinga. The people are tired. Economic advisors to the president, it's time to show your worth. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na suala hili, bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza kwenye YouTube channel yetu mpya ambapo utapata taarifa nyingi zaidi kwa masuala ya siasa, na pia usisahau kusubscribe huko.